Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku iangaliwe kwa mara nyingine. Fainali ilikuwa imesema kwamba Azam imepoteza Simba kwa walikuwa na
Wananchi, wananchi, tuwape heshima wachezaji, twende.
jambo hata Mayele alipoligusia nilikuwa naona namna zake anavyohangaika kutoa vifaa, naona nini, niliwauliza sana kwamba wakaitwa mechi kama leo mechi ya msimu bora kwamba Azam
Moja, mmesahau, mmesahau, twende, twende, twende. Moja, mbili, tatu, nne, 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 moja, wote wote, mbili, tatu, nne, nne, nne.
Mayele yuko sahihi, Zaka yuko sahihi, Kayundama yuko sahihi, kila mmoja yuko sahihi. Kuna ambayo alikuwa anatakiwa
Twende kazi. Kocha amefika huyo hapa, mmefurahi eh?
leo alikuwa sahihi na kwamba leo Azam anapokuwa mchezo mwingine unaweza hata usiwakumbuke kwamba ni Azam wale ya Simba
Mario, twende nabi na
yuko sahihi, lakini Zaka alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba Azam sio tu kwamba imekamia timu kubwa, lakini leo alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba pamoja na changamoto kwamba alikuwa Simba na Yanga, kwa
twende wewe, twende wananchi jamaa, twende.
uwezo wa kuipa timu. Zaka mfano
Rais wa Yanga,
Zaka
twende wewe, twende wananchi.
Kazi yake.
Asante DJ. Sasa tusichukue wakati sana, namleta rais wa Yanga, rais wa Yanga.
Ndogo Sasa huwa wanaicheza mechi kubwa kwa nguvu zaidi kuliko mechi ndogo.
Na mkishindwa kupata ushirikiano niambieni, tutamkabidhi kwa CEO wake.
Na mimi niko sahihi kwa sababu nguvu ya timu haianzi kwenye wachezaji peke yake, inaanza kwenye viongozi,
Tumpe maiki, tumpe maiki.
Daima mbele.
mashirika ya kati inaenda mpaka kwenye wachezaji kuzilipia zile.
Nyuma mwiko. Wakati rais anaitambulisha Yanga alisahau kitu kimoja. Young Africans ndio timu pekee Tanzania iliyokula ubwabwa Ikulu na rais.
Wamepata matokeo mazuri kwenye mechi kubwa, alafu mnakuja mnacheza mchezo wake kwa ndogo, mnapata matokeo mazuri. Hawezi kutoka kwenye matokeo haya
Bakari Nondo Mwamnyeto ndio nahodha pekee wa mchezo wa mpira wa miguu aliyekaa meza moja na rais Ikulu kula ubwabwa.
ukiniambia Simba kama mifano wa mechi ambazo zinafungwa rahisi tu, lakini umetoka kumfunga Simba kwa Simba na Afrika, kwa wengi mfungaji kwa sababu inahusisha na vitu vingi.
Alafu pati yetu wakazamia na wakanuna. Tuliwaalika
Huu ujumbe uliotoka kwa Mayele Mwalimu nadhani Azam FC pia na pia viongozi wa mkurugenzi leo nadhani kama kurudisha
wapunguze vielele. Ikulu wanakwenda machampioni, na machampioni ndio sisi Young Africans. Piga kelele wananchi.
sema
Asante sana bwana.
Wananchi,
Wananchi,
mechi
hawa machampioni waliokuwa hapa jana wametufanyia kazi pale Mbeya, si ndio?
sio nje ya hapo bado hizi ni timu ndogo ambazo
Katika ile kazi iliyofanyika tumepata hizi medali, si ndio?
zinasaidia. Zile timu ambazo ligi hii ambayo inataka kuwakilisha msimu ujao, wao wanakwenda kucheza mchezo ambao ni kushinda msimu.
Lakini kuna watu kumbe walikuwa na mashindano mengine. Mnafahamu haya mashindano mengine?
Huu ndio mchezo wa mwisho kabisa msimu. Wanakwenda kucheza mchezo wa msimu wa 2022/23 kufunga, lakini ni mechi ambayo ina vitu vingi kuliko kuviangalia.
Bodi ya ligi Tanzania Football Federation, rais wake na mwenyekiti wa bodi ya ligi, mimi sijasema.
Dhidi ya Aliou Sow anayekwenda kupambana na Djigui Diarra.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Mguto, rais wa Federation Wallace Karia, wote walikuwa Mbeya kwa sababu Mbeya kulikuwa kuna nini?
Mechi ya fainali ya msimu uliopita Sow alikuwa na goli tatu, lakini kwenye mechi ya Yanga na Azam alikuwa na goli moja.
Sasa kumbe sisi hatufahamu kuna mashindano mengine yanaendelea huku mitaani.
Kwa bado Sow anakwenda kujitaji msimu yake Simba.
Yapi hayo? Ipata?
Leo
Sisi hayo mashindano mengine hatumo, lakini ndula tumeipata.
tension nyingine unaona, tuone
Wafikishieni taarifa.
Sow
Fiston Kalala Mayele, top striker, top goal scorer.
si ndio?
Mheshimiwa Rais, wanasema kwamba yule mtu wao amepewa kubazi.
Wanakwenda Sopu yuko Azam, yuko fit kabisa.
Unalijua kubazi?
Kuna vitu pamoja kuona
Wananchi, wananchi, awadi ilikuwa Mbeya jana, sawa?
James Mkumbuka
Hii ngoma ndio ilikuwa watu wanaipigania, sawa?
Issa Aliyu James Mkumbuka ni mtaalamu
Hayo mengine rabsha rabsha, lakini sisi tumechukua kila kitu mnachokijua.
Simba yule anacheza Azam tu, timu ya watu wachache, yaani jina lini vile anakuwa anacheza Afrika au anacheza Simba, atakavyokupa kwa msimu
Ngoma hii hapa, medali hizi hapa, na kiatu kinakuja hapa Jangwani.
Makofi kwa Fiston Kalala Mayele.
Lakini upande wa pili kuna Mayele, lakini Simba
Wananchi, Jumatatu tunaenda kumfumua mtu mshono kule.
hawa wanakwenda kutizama hizo player ukiziangalia wanao kiwango kwa kiwango anataka kuwaonyesha wachezaji wake wa zamani.
Jumatatu tuna kombe letu liko jingine linatusubiri wananchi.
Leo kuna picha moja Kylian Mbappe, yani tukio moja lilifanya wana Msimbazi wakati wanachukua kikombe.
Sisi hatujaacha shughuli zetu kwa ajili ya mzaa mzaa. Yanga Afrika inataka makombe, si ndio?
Akiwa ameweka kikombe. Akaenda akakaa naye juu, akapiga picha kwa juu.
Captain, Captain njoo, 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 njoo.
Wote tunakumbuka kilichotokea msimu uliopita ambao watu waliweka vita na Azam.
Hebu tuambie Jumatatu nini kinatokea katika uwanja uliokukuza mpaka ukaja Yanga Afrika.
Na akafikia hatua gani, kulikuwa na mambo mengi sana, lakini ile it was like anawaambia
Tuambie Jumatatu kuna nini kinatokea.
nimekuja hapa hapa na nimechukua.
Wanajua kama naenda nyumbani, pale ni nyumbani, kombe litabaki pale pale, nitalibeba mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Mmemsikia Captain?
Kusema ndugu yangu ni wewe unaweza
Wananchi, muiombee timu yenu.
sasa tunachukua na sasa leo one on one mimi na wewe,
Mlitupa majukumu ya kuleta mafanikio kwenye timu, tumeleta mafanikio. Timu hii hapa ndio ilifanya kazi kubwa, tuwashukuru sana.
unanielewa? Sure boy ana kitu cha kuthibitisha Mkaju, kama watu
Lakini tuwashukuru wadhamini wetu wakuu SportPesa.
Wananchi,
wanaangalia sawa, niliwahi kutoa siku moja kwamba mtu anaweza nikamuona kuna watu walikuwa
mbona hamna vibe bana? Wananchi, wananchi,
spare sijui nyuma sijui nini, nikamwambia nikamwambia siku mkaju ni mchezaji mzuri,
asante sana. Kitu kikubwa ni kutoa shukrani, shukrani sana zimetoka kwa roho zetu kwa sapoti yenye mmetupatia kwenye season nzima, ilikuwa ndefu mpaka tukabeba kombe la ligi la NBC Premier League, tukafika finale ya Confederation, na tunaomba mtusamee sana, tunaomba mtusamee sana.
jana nilikuwa timu ya Malawi ya timu ya taifa watu walipatia tarehe 20. Pia mazungumzo na mpira nikamweleza kuhusu mfano kwa mmoja Tanzania, akamwambia huyu ni sure boy mkubwa, anaweza kumjua. Akasema sure boy. Kwa hiyo ukiona hiyo mpira ukiangalia alfajiri umerudi kisha akamwambia juzi kapiga pasi kwa mbele pale.
Tulikuwa tunadhamiria sana kulibeba lile kombe tuliwaletee hapa,
Wala
lakini tunawahakikishia siku nyingine mtaliona na yenu.
sisitizo kuna mtu katuma message niko hapa nishaangalia game ya leo, akasema Mayele na Mayele imetokana na pasi ya pasi.
Asante sana. Kwa hiyo neno langu la mwisho nilikuwa nataka mtusamee,
Ushaelewa? Kwa hiyo huyo ndio sure boy anakwenda kukutana na wachezaji wake Kwa hiyo mimi eneo langu mimi
kuna kitu tunacho Jumatatu na Azam, twende tupumzike juu tuwawakilishe vizuri na tuwapatie furaha yenye mna deserve.
Baka. Sawa. Sasa nasikitika kidogo kwa sababu Mayele against Faisal ambao kwa namna yoyote ile
Wananchi, wananchi, asante sana.
kuongeza Mateo
Sasa wananchi, basi special surprise.
ushaelewa, hayupo. Ushaelewa?
Special surprise. Ebane, moja, mbili, twende!
Hey!
Twende!
Wote!
Twende!
Leo ndo leo.
Twende!
Hey! Namwona rais wenu, si ndio? 1, 2, 3, 4. Hey!
Twende!
Ele Azizi Auto Boso.
Sisi.